Haya dada, mambo vipi?
Poa.
Yes, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Pendeki Hussein, jina maarufu Mamilo.
Mamilo, hii tupo kwenye sherehe hapa R1, sijui aliyezaa ni ndugu yako au?
Ni ndugu yangu pia mama yangu mimi.
Ni ndugu yako pia, mama yako amezaa mtoto wangapi?
Ni mtoto wa pili.
Mtoto wake wa kwanza mlifanya sherehe kama ilivyofanyika hii ya leo?
Yeah, maana kawaida ya wajomba zangu kufaa sherehe kama hizi.
Aha, sherehe kama hizi ni kawaida kwenye familia ya ujombani kwako. Sijui wewe ulishawahi kuzaa?
Nina mtoto, yes, nishawahi.
Ulivyozaa walifanyia na wewe sherehe kama hii hapa?
Yes, maana ilikuwa double.
Ilikuwa double ya hii. Nilitaka labda kujua hii sherehe hapa kuna mdhamini amedhamini au tu familia hii imefanya kitu kama hichi?
Yeah, kuna mdhamini yupo.
Mdhamini anaishi wapi?
Mdhamini yuko maeneo ya juu, yuko Marekani.
Anaitwa nani kwa majina?
Anaitwa Suzana Nyamwa.
Najua kwamba tulivyokuwa tunatoka nyumbani toka mwanzo wa kushuti, tumeshuti vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vina thamani kubwa sana. So tulitaka kujua sherehe kwa ujumla inaweza ikawa imegharimu shilingi ngapi?
Sherehe kwa ujumla nachukua 3,700,000.
Sherehe ni kwamba imechukua 3,700,000. Unaweza kutuambia hiyo 3,700,000 imenunua vitu takriban vitu gani?
Naweza nikahadisia ni wali au tuseme kifupi mchele ni vilinda 10. Nyama ni kilo 50.
Haya, sawa sawa na hizo kilo 50 za nyama na chungu au nyungu zile kubwa za vilinda, chungu zile kubwa za vilinda 10 vilikuwa vina thamani ya shilingi ngapi kwa ujumla?
Kwa jumla ilikuwa vya 1,200,000.
Chungu 10 zile za wali, chungu kubwa zilikuwa za thamani ya 1,200,000. Chungu moja ya nyama ile iligharimu shilingi ngapi?
Iligharimu 300,000.
Huyu dada ambaye mmemgharamia 3,700,000 ameolewa shilingi ngapi mpaka mkafanya gharama kama hii?
Oh. Kwa mnachotaka mjue ameolewa milioni ngapi? Ameolewa milioni 10.
Ameolewa milioni 10. Je, kama angetokea hajaolewa, sherehe kama hii mungeifanya au?
Tungeifanya kwa sababu ni kawaida.
Mungeifanya ya gharama kama hii ambayo mlitumia leo?
Tena tungefanya hata ingekuwa ya zaidi, ingewezekana ya zaidi ingekuwepo.
Kwamba kwenye sherehe hili hapa tumeona kuna gauni ambazo mmevaa, wengine wamevalia t-shirt ambazo zimeandikwa lakini ni maandishi madogo sana. Sijui alizinunua nani, kikundi chenu au pana mdhamini pia?
T-shirt tulizozivaa na gauni zimenunua mdhamini pia.
Nani aliyedhamini t-shirt au ni yule yule Dasuzi?
Dasuzi na mdhamini t-shirt hadi dira.
Yaani hizi dela ambazo mmevaa zipo kwenye ile gharama ya 3,700,000 au ipo pembeni kabisa?
Gharama yake iko pembeni.
Imechukua takriban shilingi ngapi hivi?
Tuseme jumla ya dira na t-shirt na kuchoresha ni 700,000.
Ni 700,000. 700,000. Mbona t-shirt tukiziangalia hivi ni kama 10 na ngapi? Tulichukua 700,000, mlizichapisha wapi hizi t-shirt?
T-shirt na dera zimekuja DCM. Maana kimesha Dar es Salaam.
Zikapostiwa mzigo mpaka ukadema huku. Huyu aliyezaa ni mtoto wa familia gani?
Huyo aliyezaa mamangu mdogo aliyejifungua ni familia ya Balala.
Lala Bashimwenda, nyumba ya kina nani?
Bashie Oba.
Na wewe pia ni ndugu yao, mama yako ndiye amezaliwa humu eh?
Hapana. Mimi ni Mbungwe.
Ila mama yako?
Mamangu ndo Mlala, baba ndo Mbungwe.
Mama wako ni wangapi kwenye hii familia ya kina hawa?
Mamangu ni wa pili.
Yes. Ulisema mdhamini anaitwa Suzana. Alishawahi kumfanyia mtu mwingine gharama kama hii kwenye familia?
Ndiyo ashawahi.
Mtu nani na alizaa wapi?
Semeni bibi yangu, maana mama yake mdogo ya Suzana yupo Kongo DRC.
Aliwahi kumfanyia sherehe maradufu ya hii hapa. Sherehe ambayo imechukua takriban milioni 3 hivi na 700,000. Nimeona watu wanakunywa pombe hapa. Wanawake wote ambao mmevaa madeira wote mnakunywa pombe?
Wote tumekunywa pombe
Kwa nini mnakunywa pombe?
kwa sababu kwa tuna furaha kupata mtoto wa kike.
Wewe unasali kanisani?
Nasali.
Kwa nini mnakunywa pombe wakati mnasali kanisani?
Dini langu mimi hajakataza kunywa pombe.
Unasali dini gani?
Mimi ni Mroma.
Wewe ni Mroma. Waroma wanakubaliwa kunywa pombe ndio?
Wanakubaliwa, wanaambiwa kunywa usilewe.
Unaweza ukasema neno gani kwa watu ambao wamekuja kwenye sherehe au waalikwa wote kwa ujumla?
Kiufupi neno langu mie kwao wajisikie huru, pia nawapenda sana.
Aisi, neno moja basi kwa mdhamini aliyejitolea kwa takriban milioni 3 yote hiyo na shilingi 700,000.
Huyo ndo sisemi, kwani nina furaha na bashasha. Natamani tange kuwepo hapa ashuhudie.
Mnahisi kwamba mdhamini baada ya muda atakuwa anaona interview na sherehe yote kwa ujumla, umtakie neno moja ambalo labda litamgusa aendelee kufanya vitu kama hivi?
Ninachomtakia mimi mafanikio mema, baraka njema, pia kazi asichoki. Kwa niaba yetu kazi asichoki. Kila la heri maisha yake.
Haya, asante sana. Poa poa.
Sana pamoja sana upo na Midi Jalas Kapa Chambore. Jamani, ndio tunakaribia kufunga funga, ndio tunapiga miziki miwili tu ya mwisho, miziki ya mwisho mwisho jamani.
Najua haja kufanya.